Basi nakwambia kikili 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 tena wewe. Piga moja, piga moja. Sikanilaza chini.
Sasa kuangusha vipi kwa nini umeshindwa kupambana na mwanaume rafiki yangu afu nakimbia?
Wewe wazungu wanakwambia do you want continuous tense about you? Yaani aliyokuwa chini mpige kwa juu.
Juu yeye mpakati ya juu.
Yeah. Kwa sababu you imeendana na juu. Ila sisi wa Tanzania tunashindwa kuelewa. Ile you tunasema wewe, ila you manake juu.
Mpakati ya juu huyo.
Sijui umenielewa bwana. Sasa bwana, tuachane na yote. Nahitaji mtu ambaye anaweza akakaa nyuma yangu. Unanikalia kwa nyuma alafu uweze kunifanya kuwa mtu bora.
Ndugu yangu, udevu kama huu tena mimi siwezi kukukalia kwa nyuma afu nikakufanya wewe mtu bora. Hiyo mimi ndo kazi yangu, wala usiogope akiharibiki kitu.
Basi bwana, hicho kitu inabidi ukifanye.
Unakuwa mtu bora. Unaenda sasa, unaenda wapi sasa?
Sasa wewe mtu hela una ngoja una wewe.
Sasa pesa inaongea. Sasa ni
Wewe bwana, acha kujichatua bwana.
kwa sababu pisi ndio nifuatilia. Fresh ndugu yangu. Yaani ingekuwa bibi hapo ungenisakizia. Bwana fuata lifuate bibi lile ngolo. Kwa sababu piskali ndio unanifuata. Fresh. Haina noma.
Mambo.
Poa.
Unaonekana mgeni sana hapa. Kwa sababu hakuna mtu msiyemjua katika mtaa huu. Of course, bila shaka. Kwa majina mimi naitwa Sudi Beka Alwata. Nienda hapa kote wananijua. Ukiuliza Sudi Beka, utakwambia mtoto wa tajiri huyo. Mtoto wa tajiri babake hajalogwa, hajagombana na ndugu zake, kaaga kwao. Tuna magenge kule, tuna mashamba, tuna viwanja, tuna majumba, wapangaji. Wapangaji kwa mafuso kubebea mchanga, yaani ukipita barabarani kwa mguu au tembei kwa mguu unabebwa na mafuso. Na kikubwa babangu anachonisisitiza, mwanangu oa. Sasa nikakaa nikaskuti, na wa vipi? Wakati mwanamke mzuri sijampata, kila ninayemuona ngolo, kila ninayemuona ngolo, kante, kila ninayemuona. Nikasema hapana. Mungu naye ana makusudi yake. Leo hii nimekaa nimetulia na kuona mtoto mbichi unapita. Nimeonyeshwa nikapiga step. Piga step. Nimekupata. Kwa maana Mungu naye ana makusudio yake. Mtoto lips lips. Pua pua. Jicho nusu mwezi kama umenuna. Sasa ninachokwambia kitu kimoja. Wewe katika mazungumzo yote unayozungumza unashauri nini? Kwa sababu baba ananiambia tafuta mwanamke uone, kupe nyumba ukae naye. Umeona? Nimekuona mtoto mzuri umesimama kama namba moja, uko safi, nyuma una kichogo kwa chini. Nikaona da, basi tuungane. Tuwe kitu kimoja. Mwili mmoja, maana kwa mwili mmoja sio unapata ugandana mikono. Ni watu wanaopendana, mzuri kwa mzuri, kwa sababu angalia hata mapigo yangu ninavaa kama Papa Koffi Olomide kwenye mavideo yake ya Kikongo. Umeona chupa kama hizi huko watu ndo wanaku.
Bwana vipi mzee?
Inakuwaje?
Safi, leta habari.
Fresh.
Mambo yanasemaje?
Bwana fresh bwana. Leo nilitamani asubuhi nije kunywa chai nyumbani pale nikasema da, inawezekana pengine shemeji atakuwa kasafiri bwana, basi unajua singine wauni bwana. Da.
Ungekuja tu ndugu yangu, hapana tabu pale.
Eti eh?
Pale kwako.
Haina tabu.
Nakuomba siku nyingine ukaribie sana pale.
Okay.
Sawa ndugu yangu?
Sawa sawa.
Usijali.
Haina tabu ndugu yangu. Bwana vipi tena? Hebu mpisha kae kwanza huyo. Kaa hapa babu, mbona umechanganyikiwa? Hebu kaa chini.
Oya, hebu kaa chini basi, mbona hivyo ndugu yetu? Ehe. Mazingira vipi? Babu vipi? Mimi sinaongea na wewe.
Sasa wewe mimi ninashindwaga. Mimi kila ninapoweka nyavu samaki yao. Kila ninapoweka nyavu samaki yao. Nimeenda pale nikamwambia mimi ndo Sudi Beka. Mimi ndo mtoto wa Alwatan. Tuna majumba, tuna mifuso. Ukitembea kwa mguu mashemeji zako hao wamepiga breki. Umebebwa. Mtoto kaanza poa. Mbe mambo vipi? Poa. Mbona ipo yenyewe imepoa? Kwa sababu neno poa. Yeye mwenyewe bado amepoa. Nikaona huyu anifai, nikaachana nalo kwa sababu ile ngolo. Mimi si dili na mingolo, mimi nadili na piskali. Lile ngolo limeshindikana. Dembovu. Lakini kanikasirisha.
Sikiliza nikwambie. Ngoja nikwambie Beka, tatizo lako. Umeelewa? Yaani kanipa mimi mzuri, ile pisi ibidi nifuatilie mimi, kanipa nyama. Mimi nikatulia fresh, nikajua mwanangu anaenda kulegeza, anachukua pisi ile. Mwisho wa picha umeenda kuongea soka za kifua 4. Muone umefeli. Wewe umefeli ndugu yangu. Mali za baba yako unazitaja kwa demu, mali mama yako, demu unataka mali za baba yako au mama yako. Ingia na soka za kiafsa bana, 1 2 3 4 5 6. Kafeli, wewe umefeli ndugu yangu. Umeelekea uzito bure rafiki yangu. Siku nyingine zikipita pisi hapa, tulia, tunaongea wenyewe wakulungwa.
Kwa hiyo naona unamsupport.
Huyu mpumbavu huyu. Pisi imepita pale nipa nyama fuisho pita naenda kuongea upumba kule. Wewe kama kuna chamisa sasa ingekuwa nishapita naye sasa ingeweza na geto sasa kuipiga kamba sasa. Afu ngolo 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 yule ngolo ile pisi kabisa ile. Unasingizia ngolo.
Eh bwana, sasa nakwambia hivi. Wewe mwanzo na mwisho kufika kwenye vijiwe hivi. Kwa sababu wewe unatakiwa kukaa na wazee wenzio huko, munywe kahawa na tangawizi, sitaki masuala hayo. Yaani hapa marufuku.
Maskani yote lazima uwepo mtu mzima, ndio mimi hapa mtu mzima leo nakunyoosha na kurekebisha.
Kuna mtu mzima anaongea uchizi kama huo? Wewe bwana, marufuku kuja hapa.
Wewe vipi chizi wakati mimi nakunyoosha.
Babu ni marufuku kuja hapa nakwambia.
Wewe kama cha mimi ngoma sasa ngogosha tengeneza mazingira, umeenda na songo zako za kiafofo, mwisho wa picha mpira umebutua.
Maongezi nawe.
Yaani wewe na goli unapaisha.
Babu ni.
Wewe na goli unapaisha wewe.
Nenda bwana wewe.
Eh bwana, sikizeni nikwambie kitu kimoja. Kijiwe chenu hakinifai kwa sababu hapa kila siku naona nyinyi mizozo tu. Wewe na wewe mimi hamnifai. Kwa ilini. Mzee kwa hili.
Mimi mpumbavu, mimi nitaendelea kumnyoosha tu.
Nyinyi wenyewe mtajua na wenyewe bwana.
Mimi lazima nimnyooshe mpumbavu tu.
Nyinyi wote wamoja kwa sababu hata ulivyoaga sio kwa elini kwa Ashura. Sitaki kumuona mtu yoyote. Yaani wewe wote wazee.
Yaani unamfuatilia demu afu unaenda kuongea pumbavu. Unaongea utumbo. Alafu utakuelewa kweli wewe?
Nikaongea pumbavu vipi?
Wewe kipindi vile cha ujana wangu mimi sasa yule sasa mtu yuko ghetto sasa ana kanga moja.
Nimeongea pumbavu vipi?
Enzi ya ujana wangu mimi niko fundi. Mimi kwa kuta napiga wale watano sisi mara tano mara sita.
Kila mzee anajitetea kwa sababu kuna wajinga waliozeeka.
Karibu. Asante.
Mume wangu unayemuona hapa ni mgeni wetu, nimekutana naye barabarani kule, naona kakaa upweke sana yani. Sasa basi naona kama ana matatizo, na mimi kanielekeza, kaniambia kuna ndugu zake anawatafuta, lakini kila akijaribu kuwapigia simu anasema hawapati kabisa. Nikaona nije naye nyumbani hapa akae siku mbili tatu, kwa anasikilizia ndugu zake.
Ah ah. Unaenda sasa, unaenda wapi sasa?
Sasa wewe mtu hela una.
Sasa pesa inaongea.
Ngoja una wewe.
Sasa ni
Wewe bwana wewe kujichatua bwana.
kwa sababu pisi ndio nifuatilia. Fresh ndugu yangu. Yaani ingekuwa bibi hapo ungenisakizia. Bwana fuata lifuate bibi lile ngolo. Kwa sababu piskali ndio unamfuata. Fresh. Haina noma. Mimi nasemaje mke wangu? Wala sio na wasiwasi. Huyo mwanamke mwenzio na muamua kumstiri kuja naye hapa nyumbani na sio kukaa hapa muda siku mbili tatu. Huyo atakaa hata muda miezi mitatu.
Ha?
Karibuni.
Namuulizia mjomba Madevu.
Diploma.
Ya, aka Diploma.
Diploma bwana amesafiri. Amepata msiba, nadhani ni wiki sasa hivi. Kwa hiyo sijajua atarudi lini.
Okay, sawa.
Bila shaka sura yako sio ngeni kwangu. Na wala mimi sio mgeni. Kama una kumbukumbu zilizokuwa timamu na akili zilizokuwa sawa sawa, utanikumbuka. Kuna siku tulikutana kule, nilivaa mavazi ya Kikongo, nilinyuka, nilipendeza. Kila mtu alikuwa akiniangalia barabarani, yule yule yule. Wengine jina langu hawalijui, lakini walikuwa wanalitaja kwa zile shamla shamla na harufu ninazonukia, vazi kubwa la Kikongo. Sasa kutokana na hayo, pia nilikujazia maneno, nilikulisha ukashiba maneno. Nilikwambia baba yangu mimi tajiri, baba yangu ana majumba, ana mafuso, ana magenge ya maembe. Kwa hiyo ukija kuishi na mimi utopata tabu, utembei kwa mguu. Ukitembea tu fuso limesimama limekubeba, kwa sababu na marafiki nao wanabeba vifusi. Na wewe mtoto mzuri hutakiwi kukaa hapa, kwa sababu shoga yako hapa kaolewa na mtu mwenye midevu. Mtu mwenye midevu ana tabu, utamchana nywele za juu, mwisho wa siku utakuja kwenye kidevu. Kweli Mungu hajaumba juu na chini bwana. Sasa ninachokuomba kitu kimoja, mtoto kama wewe unatakiwa na mtu mzuri kama mimi, handsome boy, mwenye matunzo yangu, ngozi imenawili na nyilitika kama chatu, kila wiki najitoa magamba. Sasa inatakiwa hivi, njoo kwangu baadaye tuzungumze kwa kina, kwa sababu hapa hatuwezi kumwaga mchele kwenye kuku wengi. Huyu naye ni kuku alokuwepo hapa, kwa sababu kila kuku ana kibwenzi, huyu naye ana kibwenzi. Njoo kwangu tuzungumze mengi. Hapa kuna kuku wengi wana vibwenzi, kwa sababu kwangu kuna viti vya plastiki, kuna socket za kuwekea chaji, ukija upate tabu. Kwa hiyo welcome to my ghetto. Mimi mwenyewe sio Hamisa Mobetto. Welcome my baby.
Samani, hicho kitu sidhani kama hapa ni nafasi yake.
Sasa sio nafasi yake vipi? Unajua kuna muda unalipiga teke fuko la hela. Unaweza ukalipiga teke mwisho wa siku ukajuta. Njoo kwangu. Na nachokuomba cha mwisho, hebu weka namba yako ya simu humu. Ili mradi ukifika tu. Ukifika
Nisikilize, mimi sihitaji namba, ila kama unahitaji nije kwako nitakuja.
ndio aliposimama tu.
Sikiliza bwana Sudi Beka. Yule demu nimeanza kumfahamu mimi kabla ya wewe. Kwa hiyo ninachoomba bwana ndugu yangu, naomba yule demu uniachie. Usifanye namjua sana kupita mimi.
Sasa unachofeliwa kitu kimoja. Inawezekana ukawa unamjua, lakini sisi ndio wakulungwa. Mimi ule mtoto nimejuana naye mbali. Mtoto kapita maskani. Siku nilikuwa nimenyuka mavazi ya Kikongo. Nimevaa bwanga kama Nyoshel Sadati. Mtoto kaja, oh, poa. Poa. Ah, nikaona huyo vipi? Ikabidi nianze kumwaga sera. Nikamwambia babangu mimi ana nyumba. Babangu ana magenge, anauza maembe. Ana mashamba na mafuso. Mtoto kaanza kukolea. Akaona huyu nisimtupe hivi hivi. Hajajibu chochote, lakini katika kuondoka akanionyesha kwa ishara kwamba uzuri wa picha background. Akaanza kuionyesha background yake. Anaenda kiminyato paka tu, paka tu. Kwa sababu atabata hata akiwa na haraka lazima minyato ionyeshe ili mradi aoneshe shepu. Sijui unanielewa. Sasa ule mtoto niache mimi nilambe. Acha ushamba mdogo wangu, acha unyalukolo.
Kwa hiyo unaniambia yule demu unamtaka wewe.
Sio namtaka, wote tunamtaka kwa sababu ndio maana tunapandisha sauti mitano ndio tusikie. Wote tunamtaka, ila niachie mimi kwanza. Kwa sababu mtoto kakolea, umeona hata alivyoingia pale. Oh, sawa.
Nakujua. Kwani unapajua kapajua wapi? Ila mimi Alwatan ndio maana kapajua. Nimemwambia kwangu kuna viti vya plastiki. Kwa sababu wanaume wengi hawana vitu vya plastiki. Ana kitanda tuna godoro. Godoro lenyewe ulimi wa nyoka. Sasa niachie mimi nilambe. Nikishalamba na kupasia na wewe. Kwa sababu ni demu mbaya. Akipatikana demu mzuri utaanza kupiga wewe. Mademu wabaya niachie mimi mdogo wangu. Wewe mbona uko kama chizi wewe?
Basi sawa, poa, haina noma mwanangu.
Sio ina noma, kunjua kabisa. Ili mradi mimi nikienda nasema ndugu yangu akunjua.
Sawa, nimekunjua ndugu yangu.
Kweli?
Sawa, ni watani wa Sudi Beka.
Basi sawa.
Sawa.
Mimi naelekea kwangu. Naenda kujiandaa, mtoto anakuja.
Haina tabu.
Kwa sababu pale alivyojibu kwamba ninakuja, ninapajua, mimi ndo Alwatani. Sasa uangalie wewe kwako unapajua, ila kwangu kazungumza ninapajua. Nimemhadisia vitu vya plastiki, lakini najua tu vile viti anavijua. Sijui unanielewa, japokuwa kuna uongo ndani yake nimemdanganya, ila kashajua huyu jamaa vitu vya plastiki akosi. Soketi za kuchajia simu akosi ukutani. Demu kajana kuja. Na akija ninavyokuambia ninavyomaliza. Hey, atakuhadisia. Kwa sababu kwako sasa atakuja mara ya pili. Mimi ndo Alwatan Sudi Beka.
Ah, Sudi Beka huyo.
Mnyamwezi.
Eh.
Hatari.
Haina tabu mwanangu.
Tabu ipo. Tabu ataipata leo. Haina tabu, wewe ndio unakuja kugeto. Tabu ipo. Yaani balaa lipo, atakuhadisia tu. Umbavu. Unajua Manyukwa, mimi nimekuja hapa nina shida. Kwa sababu siku zote wahenga wanasema kata pua unga wa jii. Ndio maana hata mtu akipata ajali inaweza ikatolewa nyama ya serikali ikawekwa mbele huko. Umeona? Mimi bwana, shida yangu kubwa nimepata mtoto. Na kama unavyojua wanawake wako aina hizi mbili. Kuna mwanamke anapenda uongo na kuna mwanamke anapenda mwambie ukweli. Sasa mara nyingi bwana, mimi wanawake ninaowapata huwaga wanapenda kudanganywa. Mpaka nimdanganye babangu ana mashamba, ana majumba. Babangu Sudi Beka, zaidi Sudi Beka ndo Sudi Beka, ana mafuso. Sasa ndo anaingia kingi, anaanza kuliona moto. Shida nilokuja hapa bwana, nataka chumba. Unipe chumba nijivinjari na huyo mtoto nilompata. Kwa sababu kwangu mimi kuna kunguni. Na wale kunguni ukilala ubavu wa kulia wanakung'ata wawili, ukilala kushoto wanakung'ata mmoja. Na mwanamke akiingia pale mashauzi, kucha rangi sita kwenye kucha, inakuwaje? Kwa hiyo ndugu yangu ni stili kwa hii aibu.
Yaani mwanangu Beka wewe, yaani mwanangu ukui kabisa yani. Haya masuala ya kuazima vyumba haya mpaka lini? Ifike hatua nao patengeneze kwako, utengeneze geto lako. Hata naye mwenyewe ukipata mchumba ukimpeleka pale maskani kidogo heshima, lakini haya masuala kila siku wa Manyuka nataka geto, nataka geto mwanangu. Inakuwa vipi sasa hii? Itabidi ubadilike mwanangu, hizo style sio nzuri kabisa yani.
Nibadilike niwe nyoka au?
Sina maana hiyo. Kwa sababu kutafikia wakati mimi mwenyewe nitaoa, nitakaa na shemeji yako hapa. Je, wewe utakuja mimi nikupishe na shemeji yako akupishe wewe ingie ndani?
Sasa kutokana na masuala ya ukurungo, mimi nitakupiga jini wewe kuoa au utaoa. Sijui unanielewa.
Sema sasa unajua nini Beka? Hilo swala lina shida. Mimi nitakuachia chumba. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa na malengo ya kutoka muda sio mrefu, kuna sehemu nataka niende.
Saizi
Mida hii. Kwa hiyo mimi ninachotaka kukifanya, nitakusubiri mpaka wewe uje na huyo mchumba wako.
mimi sichelewi, yani mimi sichelewi hapa hapa sasa hivi, yani si moja tu.
Sasa wewe ukija na huyo demu wako huyo, na mimi sasa ndo nitatoka nitawaachia.
Sikukute. Yani hata kama kikukuta ukute nje kule. Sasa kikukuta hapa sasa utaona mimi nimeomba.
Hilo limeisha.
Sudi Beka, maana uliniambia nije nyumbani kwako na nimefika kwa wakati. Mbona nishangaa jamani, ndio nimekuja kwako au kuna ubaya nikija kwako?
Yule demu mchawi. Kwa sababu mimi najiandaa na vaa kofia nyeupe nije huku, yeye kaanza kuyayuka. Na geto langu kama unavyolijua lina kunguni. Hamna mtu yoyote unalijua. Wewe mwenyewe ulijui. Yule demu kalijuaje? Nafika tunavaa kofia na yeye huyo. Eti oh, haya, umesemaje? Nimekwambia kwako unapajua. Kwangu unapajua vipi? Wakati mwenyewe nimekuja kujiandaa je kwenye geto lako. Kapajuaje yule mchawi? Demu ni barafu la 200 anayayuka bila taarifa.
Yaani Beka, ndio maana mimi nakwambiaga hivyo vitu unavyokula hivyo vitu sio.
Vitu gani nakwambia mimi nimekula? Wewe vipi bwana? Wewe Manyuka akili zako sio nzuri. Yule demu ngoja yakukute wewe.
Sasa demu anayayukaje? Yaani demu anaanzaje kuyeyuka? Yaani anayayuka na kwa barafu au anafanyaje? Mimi nakwambia hayo mambo unayotumia wewe achana nayo. Kwa sababu wewe umeniacha hapa nikusubiri, umeenda maskani unasema anakuja. Demu tena anakutokea geto, anakutokea vipi?
Wewe ngoja siku ya kukute. Kwa sababu unaambiwa vipi? Ngoja siku ya kukute na wewe ndo mkukute. Wazungu wanakuambia do you continue sense about you, continue sense, yani kwa chini mpige kwa juu kwa wepesi. Wacheza boxer wote hilo neno wanalijua. Yule ni mbarafu.
Sasa umesikia? Mimi naona huko sawa. Tuingie zetu ndani hapa tuyajenge ndio mambo yatakuwa fresh. Kwa sababu hapo nakuona yani hamna kitu ambacho unaelewa yani. Inawezekana kama vile nikununulie kamba nikufunge. Ushaanza kuwa na matatizo sasa. Hivyo vitu ndugu yangu unavyotumia sio vizuri. Achana navyo, havikufai. Umeona vinakuletea madotodoto ya ajabu ajabu. Sikuota mchana huko. Unakimbia kimbia bila sababu. Ungeachana na hayo mambo unaotumia, hayo masigara yasiyoeleweka, mapombe hayo, usingekuwa hivyo rafiki yangu. Mimi nakwambia ujue.
Unajua Manyuka, kitu mpaka kikufike. Jambo kama lijakufika unalichukulia kawaida. Kwa sababu miaka ya nyuma mimi nilikuwa naishi na marafiki wengi sana, lakini nikaona wana faida nikawapunguza. Nimewadelete, nimewarimove, nimeexit, sasa hivi nipo kwako. Sasa na wewe tunasiliana kwa mengi. Kwenye hili jambo ambalo limenifika, ulitaka unistiri kwenye ghetto. Lakini sasa imetokea ndivyo sivyo. Nimeingia ndani naanza kujiweka sawa, nivae kofia nyeupe, mwanamke katokea nyuma. Nafanyaje? Mwanamke anakuambia, "Oh, wewe ndo Sudi Beka. Uliniambia nifike kwa wakati." Nikaona, "Ah, sijajibu chochote." Mdomo nikaufunga. Zipu. Mwanamke anakuambia alitoa jicho mke kama mgonjwa wa ukimwi, vidonge kavipoteza. Sasa mwisho wa siku nikaangalia atafanya nini? Wakati huo miguu ina under vibration za kukimbia. Mwanamke anakuambia, "Oh, nimefika kwa wakati." Nikaona umefika kwa wakati kwa sababu mlango wangu mimi hauna glisi. Ukiufungua kwa hujalia chochote. Mwanamke katokea. Na mimi nikachanganya mbaliga mpaka kwako. Ndio maana nikakupa shati unipepee ndugu yangu. Yamenifika hapa.
Sema mwanangu Beka, hayo masuala ungeachana nayo. Yaani sana sana hayo mavitu unaotumia ndio yanakuletea matatizo. Sasa wewe michezo unaocheza wewe ni michezo ya kitoto. Nikwambie tu kitu kimoja, unacheza michezo ya kitoto. So unaona sisi tumekaa hivi tumetulia, lakini sisi tuna vitu vyetu. Na nimekuwa kama bahati, umekuja huku unakimbizwa, lakini imekuwa kama bahati. Leo sasa shemeji yako anakuja.
Aje nishibe, nile ninenepe. Kwa sababu la shemeji mtu
Karibu.
Asante.
Sawa, kabisa.
Mamtu.
Niambie.
Huyu ndo shemeji yako.
Mimi hapa
Ah, sawa.
Anaitwa Beka. Hayo hata ana maneno mengi huyu.
Beka.
Yaani unamuoa yani after so namuoa sio muda mrefu.
Huyu hapo shemeji umepata.
Huyo huyo. Sasa Mamtu, Beka, ngoja mimi nikachukue mazaga.
Mazaga, unajua wewe umekuja huko umekimbia ujao, utakuwa sasa hivi una njaa hapo. Mimi mwenyewe sielewi.
Kabisa.
Nikachukue mazaga pale, aje shemeji yako atengeneze mazingira nini tuweze kula mwanangu.
Kwa hiyo unatoka sasa hivi.
Mimi natoka na wacha sasa kuna shemeji yako nini watoto kwa? Upo na shemeji yako, usikuwa na wasiwasi. Mambo, wewe mimi nikachukue mazaga na kuacha na shemeji yako.
Kwa mimi nabaki na Beka.
Baki na Beka. Mimi sichelewe sasa.
Sawa.
Basi baadaye basi.
Sudi Beka. Yaani ole wako. Ole wako. Nisikie umesema chochote kwa Manyuka. Na kinyume na hapo utanitafuta ubaya. Yaani nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanya toka uzaliwe. Naomba uwe makini na hili. Ukikiuka masharti utaniona mbaya. Usitake usababishe uone upande wangu wa pili. Tumeelewana? Tumeelewana?
Sasa bwana Manyuka. Sasa mimi bwana acha niwaje.
Sasa bwana Beka, mbona mapema sana? Mimi nimesema nitoke hapa niende hapo gengeni nikaemee ili ukija hapa shemeji yako afanye mambo mambo tuweze kula. Sina njaa sasa unaondoka vipi tena?
Kuna masuala naenda kuweka sawa kwa sababu nimetoka kule kuna mambo mambo yamekaa vibaya kidogo. Kwa acha mimi niwahi, Mungu akipenda siku nyingine nitakuja hapa. Mimi mara ngapi nakula kwako?
Lakini shemeji, wewe ulisema una njaa. Ungesubiri tupike, ule alafu utaondoka. Au kuna mdogo wangu namuwahi?
Hamna. Bwana acha mimi niwahi.
Sawa.
Mungu akipenda baadaye tutazungumza. Mambo.
Poa.
Unaonekana mgeni sana hapa. Kwa sababu hakuna mtu nisiyemjua katika mtaa huu. Of course, bila shaka. Kwa majina mimi naitwa Sudi Beka Alwata. Nienda hapa kote wananijua. Ukiuliza Sudi Beka, utakwambia mtoto wa tajiri huyo. Mtoto wa tajiri babake hajalogwa, hajagombana na ndugu zake, kaaga kwao. Tuna magenge kule, tuna mashamba, tuna viwanja, tuna majumba, wapangaji hivi. Wapangaji kwa mafuso kubebea mchanga, yaani ukipita barabarani kwa mguu au tembei kwa mguu unabebwa na mafuso. Na kikubwa babangu anachonisisitiza, mwanangu oa. Sasa nikakaa nikaskuti, na oa vipi? Wakati mwanamke mzuri sijampata, kila ninayemuona ngolo, kila ninayemuona ngolo, kante, kila ninayemuona. Nikasema hapana. Mungu naye ana makusudi yake. Leo hii nimekaa nimetulia na kuona mtoto mbichi unapita. Nimeonyeshwa nikapiga step. Piga step. Nimekupata. Kwa maana Mungu naye ana makusudio yake. Mtoto lips lips. Pua pua. Jicho nusu mwezi kama umenuna. Sasa ninachokwambia kitu kimoja. Wewe katika mazungumzo yote unayozungumza unashauri nini? Kwa sababu baba ananiambia tafuta mwanamke uone kupe nyumba ukae naye. Umeona? Nimekuona mtoto mzuri umesimama kama namba moja uko safi, nyuma una kichogo kwa chini. Nikaona da, basi tuungane. Tuwe kitu kimoja. Mwili mmoja, maana kwa mwili mmoja sio umepata uganda na mikono. Ni watu wanaopendana, mzuri kwa mzuri, kwa sababu angalia hata mapigo yangu ninavaa kama Papa Koffi Olomide kwenye mavideo yake ya Kikongo. Umeona chupa kama hizi huko. Watu ndo wanaku
Sudi Beka, maana uliniambia nije nyumbani kwako na nimefika kwa wakati. Mbona nishangaa jamani, ndio nimekuja kwako. Au kuna ubaya nimekuja kwako? Hmm? Sudi Beka. Yaani ubadiliki. Wewe unajua umebadilika toka kipindi kile.
Hamna. Mimi sijabadilika, ila wewe ndio umebadilika.
Ah, ni kweli lakini sijabadilika hivyo, ila tu kuna baadhi ya vitu ambavyo nimebadilika. Hivi unakumbuka ile siku ambayo nimetoka shuleni nikakuta wewe umetoka kuchota maji bondeni kule, nikakuuliza nini, ukaniambia nina njaa. Alafu nakumbuka ile shamba la mzee Mogo hapo bondeni lenye miogo mingi.
Nalikumbuka ile shamba lile.
Nikakwambia twende tukaibe mle, tukaingia. Bahati mbaya nzuri mwenyewe akatokea. Yaani una tabia mbaya wewe. Ukaniacha pale pale. Sasa angenifanya kitu kibaya siku ile.
Sasa pale mimi ningefanya nini? Wakati wote tumekutwa pale. Mimi nikaona miguu niokoe ndugu yangu. Wewe mwenyewe, wewe mwanamke anaweza hata akakusamea, ila mimi hapana.
Sawa bwana. Lakini pia ulinisahau. Maana baada ya kuja mjini huku siku ile na kusimamisha barabarani pale, nimekuta mara mbili nzima Manyuka, Manyuka. Ukageuka tu hivi. Yaani kama umenipotezea hivi. Yaani kama unanikumbuka afu unikumbuki. Nikajiuliza huyu mtu ananikumbuka au amenipotezea?
Pale ni kweli nisingeweza kukumbuka. Kwa sababu wewe huku ulipokuja huku mjini umebadilika sana. Ila mimi hapa nilipotoka kijijini huwezi ukanisahau. Wewe ulipoona nywele tu yule Manyuka yule. Ndio maana imekuwa rahisi kunijua. Lakini mimi sasa sijui wewe mwenyewe unavyopendeza hivyo, mimi nitakujuaje? Kwa sababu wote wa huku huku mjini ndugu yangu. Lakini mwisho wa siku nasema kweli huyu ni Zuena ambaye ninamjua mimi. Yaani nani wewe, acha kabisa.
Sasa pale nikanajiuliza au ameoa huyu au ana mwanamke anaishi naye ndio maana mimi amenipotezea.
Sasa mimi naanzaje kuoa? Yaani mimi nisipokuoa wewe nitamuoa nani? Na ndio maana nikatoka kijijini nikasema huko huko mjini tukionana sawa. Na kwa bahati nzuri tumeonana kama hivi. Yaani hapa kilichobakia sasa hivi ni ndoa.
Unajua baada ya kufika hapa kwako ndo nikawa na imani kidogo, kumbe aishi na mwanamke, yuko mwenyewe. Hapo ndo moyo wangu ukaanza kuamini.
Yaani kilichobakia ni ndoa tu. Hamna kitu kingine.
Sawa, mimi nimekuelewa sasa. Mimi nahisi kama muda umeenda. Muda huu unahitajika niwe nyumbani. Kwa hiyo ungenisindikiza.
Hilo ni kweli kwa sababu hata mimi mwenyewe nikiangalia muda umeenda, afu mimi mwenyewe nataka nitoke. Kwa hiyo ni vizuri nikusindikize.
So unisindikize. Yaani unanifikisha mpaka nyumbani kabisa.
Sasa kufanya nini? Nichukulie t-shirt yangu nivae tuondoke.
La, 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 la. Nyumbani, nyumbani, nyumbani. Nyumbani, nyumbani kwetu, nyumbani, nyumbani. La, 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 la. La, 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 la.
Mwanamke huyu uliyefunzwa ukafunzika, mweupe wakati rangi nyeupe, tofauti na wanawake wa hapa. Mwanamke anaamka asubuhi, aogi, anakimbilia kupika chai kulupu linapika.
Hebu sema shida yako. Mbona kwa mbea wewe? Maneno nya umbea tu unachungulia ni kitu gani muandano unachungulia?
Kwa hiyo mimi nishakwambia sasa. Tuache yote kwanza. Bwana Midevu yupo?
Umbea unakusumbua nini mwanangu wewe kuto unamnyesha mikonde hapa. Umbea unakusumbua wewe. Kinachochunguza nini kitu gani muandano?
Kwani mwanamke vipi?
Sikiliza. Tena kumind wewe. Na kutafuta siku nyingi kwa sababu umejileta hapa. Tutaonyeshana show leo hapa. Kila siku mwanangu anakuja kalewa kalewa tika tika hapa kalewa mpaka anavua nguo ni wewe. Sababu ni wewe.
Unanywesha na meza watu pombe, unakuja umevua nguo hapa kwa sababu ya umbea wako.
Sasa nakwambia vipi? Waarabu wenyewe wanakwambia wa anta Kaila wa anna Kaila. Yaani mama Kaila ndio baba Kaila. Sasa wewe leo mimi nitakuonyesha.
Nyoko nyoko. Umbea tunakusumbua mwanaume zima limbea hili lione lilivyo.
Sasa wewe unaniforce mimi nitukane ili serikali nifunge, na mimi sifungwi. Sikutukana ila ninachokufanyia.
Sasa ondoka. Yaani nakutafuta siku nyingi vibaya sana. Mimi nitakuja nikute. Afu wewe.
Unasema mimi sio mtoto mdogo.
Hey.
Wewe mtoto mdogo ni sio. Ngoja bwana. Na kwani kitu
Toka ile siku ile ndo unakuja leo ndugu yangu.
mimi bwana hapa kwako nilishapia mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Maana si kwamba unaapia mpaka mizimu ya babu ilifunua pua kusikiliza harufu gani ambayo inatoka kwenye mdomo wa ndugu yetu. Kwa sababu urafiki wangu mimi na wewe sio urafiki wa kutupana. Hata kama kuna matatizo gani, mimi lazima nijizatiti nije hapa. Sababu nakumbuka hata enzi zile mama yako aliniambia wewe siku hizi na Manyuka mmekuwa mashoga, marafiki wa kudumu. Yaani mimi na wewe ushoga wetu huwezi ukanifanya eti mimi nigombane na wewe au nione kitu cha ajabu hapa nyumbani kwako nikose kuja hapa. Wewe shoga yangu, tosha kuwa mashoga marafiki wa kudumu. Nimekuja, lakini kitu ambacho kimetokea hapo ndani kwako mimi siwezi kukuhadisia. Na siwezi kukwambia chochote mpaka mwenyewe akili yako ifunguke. Mpaka uwe mtu mzima tayari. Kwa hiyo yangu ni hayo ndugu yangu.
Sawa bwana Beka umefika, lakini mimi sijapendezewa tukae huku nyuma tuwe tunazungumza. Kwa nini tusikae kule mbele? Sehemu ambayo watu wanapita, sehemu ambayo hata vikipita vitu vya kununua ndugu yangu tunanunua, tunakula huku tunaendelea kupiga stori, sio kukaa huku nyuma.
Ujue Manyuka wewe, Waislamu wenyewe wanakuambia usifosi kuona kitu cha kutisha, kwa sababu ukikiona utakuwa una amani hata kwenye nyumba yako. Wewe kuna jambo zito hapo kwako lipo. Kuna jambo unaishi nalo mwenyewe ulijui. Mimi mtu mzima nina akili timamu. Japokuwa naitwa mchumia tumbo, domo langu haliliziki, sijawahi kushiba mimi. Lakini siku ile mimi sio mtu wa kuondoka kukata chakula. Umerudi na mazagazaga, nasikia shombo sawa, mfuko unavuja vidamu. Na bado nimeondoka, bado hujifikiri tu. Bichwa lako lina ubongo wa aina gani? Ufikiri kama kuna matatizo. Funguka wewe.
Yote kwa yote mimi niseme tu ni sawa, lakini imekuwa kama bahati wewe kufika hapa, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria hizi taarifa nitakufikishia vipi kutokana muda mrefu hauji hapa nyumbani, lakini imekuwa bahati wewe umefika. Mimi bwana, yule shemeji yako nataka nioe kabisa. Sitaki tena masia, nataka nikiamka naamka naye, nikilala nalala naye. Sitaki tena biashara kaenda karudi, hizo biashara sizitaki. Yule bwana naoa kabisa.
Sasa nikwambie kitu kimoja Manyuka. Unajua ndoa nazo ziko za aina hii tatu. Kuna ndoa ya miemko, kuna ndoa ya futari ya mwezi wa Ramadhani, na kuna ndoa ya kuoa kisheria. Wewe unataka kuoa ndoa aina gani ndugu yangu?
Beka, yani mimi sitaki kujua ndoa sio ya kisheria, ndoa sijui ya futari, ndoa ya miemko. Mimi ninachotaka yule mwanamke niwe na naye nyumbani kwangu, nikiamka namuona, akiamka ananiona, sio tena maswala kaenda huku karudi huku. Na pia hata wewe ukija vile vile nyumbani hapa, mimi sipo, namkuta shemeji yako anapika fresh, mnakula, shida iko wapi?
Thubutu. Hapo ndugu yangu mimi unipate. Madhali umefikia huko bwana, mimi hapa naondoka.
Sasa Beka, mbona sikuelewi, unamuonea wivu shemeji yako au wewe hutaki mimi nioe yule mwanamke?
Natafuta kufa mimi. Mimi sina akili timamu au mimi nina akili zangu timamu zimekamilika. Yule shemeji sio mtu. Shemeji ni mtu mbaya. Mimi ningekuwa mtu mzuri siku ile ningekaa pale, ningeongea naye sana. Lakini umefika umenikuta mimi nimekaa nimejinamia. Yule shemeji nakwambia, sikwambii. Nakwambia lakini sikwambii. Siku ya kuja kukwambia nakwambia utakimbia mbio wewe. Yule shemeji sio mtu. Siku ile umerudi wewe na mfuko, unavuja vidamu, una vishomboshombosho, harufu imekaa nyingi, lakini nimeondoka. Ujifikirie una akili yote Manyukwa. Manyukwa kuwa timamu. Yule shemeji yangu sawa, na ninaongea kwa mema, sije kanitokea hapa akaja kuongea ngulumbu ngulumbu. Yule shemeji hakuna. Kama ndo shemeji yule anamweka ndani, basi la haula wala quwata illa billah. Dua zingine tuombe Mwenyezi Mungu huko na mashehe. Hapa hamna kitu. Mimi naondoka ndugu yangu. Hiyo ndoa ivagae mwenyewe. Na siku hata kama kutapika nyama mimi hapa siji. Nitafuta pa kwenda nitaenda kula. Ndio nakwambia kabisa. Katafute wa kuoa huko sio pale. Bora kale kwa Tagulumbembe huko Sinza uje kuishi nalo, sio huyo. Mwanamke eleweki.
Hello mume wangu. Habari za huko? Wazima huko? Unaendeleaje? Hawajambo wote kabisa? Si hatujambo. Maana hapa kuna mgeni kaja kututembelea. Katoka mkoani Shinyanga. Ingekuwa vizuri na wewe ungekuwepo sasa. Eh. Ah, afu mume wangu, kuna kitu nataka nikwambie. Maana si uliacha unga kiroba kimoja na kilo 5 za sukari. Sasa mwenzio vinapotea tu, mimi sielewi, yani nakuta unga umepotea, yani kwenye mazingira ya kutatanisha kabisa yani. Eh, yani vimeisha. Sasa kimazingira ya kutatanisha, maana ulituacha si wawili tu. Sasa sielewi vinaelekea wapi, mwenzio nashangaa.
Nikwambie kitu, usimsikilize mtu akikwambia masuala ya kiduku chako sijui unakionyesha. Kiduku ndo brand. Kwa sababu usimwage mchele kwenye kuku wengi, wewe naye kuku kwa sababu una kibwenzi cha njano. Umeona bwana? Lakini yote tisa, nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Yule msichana fundi. Ana ufundi wake. Kachanganya. Matumbi sio matumbi, Mzalamu sio Mzalamu, mdengeleko sio mdengeleko. Sijui ufundi kautolea wapi. Hey.
Kwa hiyo naambia ndugu yangu yule mtoto umempata.
Sasa nimpate mara ngapi? Mimi mwenyewe naitwa Alwatan Sudi Beka. Mama yangu anajua. Mr. Misifa, Dully Sykes kasingiziwa. Umeona balaa hilo?
Unatisha.
Yule mtoto siku ya kwanza nilivyoenda kubonyeza kengele ya taifa, nakwambia anaitoa sauti kama nyoka natoka pangoni, na nyoka mwenyewe ndo yeye.
Ha!
Hey. Kwa hiyo mimi nakukaribisha na wewe uingie. Madhali mimi nishaingia mle ndani na wewe uingie bwana.
Mimi nitakwenda kwa yule mtoto na mimi nikazungumze naye kwa kina.
Sudi Beka unatisha.
Ah, mimi nakujua Sudi Beka wewe mtu hatari sana. Kwenye zama hizi unatisha.
Unaonekana kabisa akili zako haziko sawa.
Ha!
Madhali umesema mimi ninatisha. Na kukaribisha, nenda kwa yule msichana uone nani anatisha.
Ngoja niende na simu yangu itakuwa hewani. Na sauti yangu itakuwa juu.
Simu yako itakuwa hewani. Yule mwanamke fundi kaka, nenda. Ila namba yako iwe hewani na sauti yako iwe juu, ili ukitoa sauti nyoka tukusikie.
Itakuwa juu. Watani Sudi Beka.
Mnyamwezi
Ah! Unatisha.
anaitisha yule, nakwambia wewe nenda, nani anatisha? Mimi Sudi Beka Mr. Misifa ndio yule anaotisha ndo yule.
Kuona mimi niende.
Nenda baba. Tena unachelewa.
Ah, Sudi Beka.
Unachelewa wewe. Wewe naye ni kuku.
Basi acha mimi niende.
Nenda kaka.
Vipi mdogo wangu?
Ah, nzuri tu za hapa.
Za nyumbani huko macho wazima?
Naona mjini pamekukubali.
Kwa kipi kilichokushangaza?
Dada, huu weupe, huu mwili. Kule kijijini ulitoka huu mwili huna. Lakini umekuja mjini, dada umependeza. Umekuwa mweupe kama mzungu.
Unataka kunishangaza, ni maisha ya kawaida tu mdogo wangu, wala usijali wala nini, kawaida tu.
Labda mwenzangu ushazoea. Na ndio maana mimi nimekuja mjini hapa, sina hata mpango wa kuondoka.
Si upo kwa ndugu yako bana?
Sio mbaya.
Kumbe mpo huku.
Tupo huku.
Sasa nawatafuta nikajua mpo huko nyuma.
Karibu tukae. Karibu.
Vipi lakini?
Poa tu, niambie.
Sasa Nataka nitoke mara moja ninyoshe miguu. Si unajua tena.
Naona ushakuwa mwenyeji tena kwenye anga zetu hizi.
Ah, kwa siku mbili tatu ila sio sana.
Ah, sio mbaya lakini ukiona mji wetu.
Basi hamna shida, nyie si mpo.
Sawa, haina shida. Sisi tupo.
Ila sichelewi kurudi.
Haya, sawa.
Haya, poa.
Nipo na ndugu yangu hapa.
Baadaye kidogo. Haya, hamna shida.
Haya. Mbona namtazama sana?
Huyu dada mbona namjua?
Yaani unamjua vipi yani?
Huyu dada yani yupo anafanana kabisa na dada fulani hivi kijijini kwetu. Sema yule dada ana zaidi ya mwaka, tuseme hata miaka 2 hivi aonekane. Nahisi ni yeye kabisa. Sura, umbo, kila kitu ni yeye kabisa.
Kwa hiyo unahisi ila una uhakika yani.
Hapana. Yaani kabisa nadhani ni yeye. Wewe ulikutana naye wapi?
Huyu mdada mbona ni mtu wa mjini tu hapa?
Mtu wa mjini hapa hapa? Shogangu, dada kule kwetu anatafutwa. Wewe unapajua anapotokea?
Simu bwana hii. Unaweza ukacheka bila hata sababu.
Shebi wake. Vipi? Mbona kama uko sawa?
Niko sawa.
Au kuna shida mimi kuja kwa mpenzi wangu jamani?
Hakuna shida na mimi niko sawa, lakini hiyo kama ni surprise. Unajua ni sijaelewa ujio wako, yaani umekuja kujaje?
Lakini Manyuka, mimi hapa ni kwangu na umeshaniaminisha kuhusu hilo. Kwa hiyo muda wowote, saa yoyote unaojisikia kuja, mimi nakuja. Na mimi ndo nilitaka iwe surprise. Mbona kama uko sawa au labda ujio wangu umekukwaza?
Hakuna shida wewe kuja. Lakini sasa mimi naona nini ni kama surprise unazozifanya ndugu yangu, hizo surprise sio surprise gani? Yaani kwa sababu ghafla tunamuona tayari mtu ameshafika.
Nikwambie kitu. Yaani vitu vingine sio mpaka labda nipige simu, nikupe taarifa. Yaani mazali hapa pashakuwa kwangu, mimi na uhuru wa kuja muda wowote na ndio maana nimekuja bila hata kukupigia simu. Nimefanya kama surprise. Lakini nahisi kama hujapenda.
Hamna, sio kama sijapenda. Lakini mimi mwenyewe sio muda nilikuwa nataka kutoka. Hapa nilikuwa namalizia malizia kuchati chati tu hapa, then niondoke.
Sasa Manyuka, mimi nimekuja nikae na wewe hapa. Yaani muda huu tu unafika na muda huu unaniambia kwamba unatoka. Ina maana ujio wangu haujakufurahisha.
Hapana Zuena, sina maana hiyo, lakini unajua mimi nilishapanga kutoka. Kwa hiyo hata kama wewe umefika, siwezi kuahirisha kutoka. Mimi najua ukienda nyumbani mimi nitakupigia simu. Nikisharudi tunakupigia simu uje.
Labda nikwambie kitu kimoja tu. Mimi nahisi labda nimeforce kuja. Kwa hiyo isiwe taabu, acha tu niondoke.
Hamna, wewe hujaforce kuja kwa sababu hapa ni nyumbani kwako, muda wote unakuja. Lakini hata mimi mwenyewe nilikuwa na malengo ya kutoka. Kwa hiyo imekuwa kama yani si imekuwa kuwaje. Kwa hiyo tu wewe uniache tu mimi nitoke na wewe uende nyumbani, then nitakupigia simu uje.
Sasa
Umenielewa Zuena? Lakini si uko sawa?
hamna shida. Uko sawa.
Basi sawa.
Naruhusu niondoke.
Ndugu wangu, vipi kilimo nyumbani kule vinaendeleaje?
Yaani dada kule jua linawaka. Jua linawaka. Kwa hiyo kule kulima hatulimi, hata bustani kule hatulimi.
Haiwezekani mvua ikanyesha sehemu moja, maana huku kutwa mvua inanyesha, so mchana so jioni.
Ndio.
Inawezekana vipi?
Ndio hivyo dada. Yaani siku ile mvua mara mwisho imenyesha mwezi wa 11. Haijanyesha tena. Yaani kama pamechawiwa.
Hapa lazima itakubidi uende nyumbani kwa mama.
Yaani dada, mimi hapa mjini nimekuja wala siondoki. Yaani hapa cha kufanya hapa napumzika tu siku ngapi hizi, naanza kutafuta kazi huko niwe nafanya. Lakini kurudi kijijini mimi hata sirudi. Nabaki hapa hapa kwako.
Sasa mama kule yuko peke yake. Sasa bila wewe ataishi vipi kule?
Tutakuwa tunamtumia hela.
Yaani mwanangu sijui nikwambie, yaani sijui nianzie wapi niishie wapi mwanangu. Nimechanganyikiwa.
Sasa siuanzie hapo hapo.
Yaani mwanangu mtu ambaye namjua kabisa, yaani namjua kabisa fika, lakini kitu kile kutokea kimetokea kitu cha ajabu kabisa mwanangu.
Sasa wewe nishakwambia mimi miguvu nayo. Kama kuna mtu kaleta zesheni, niambie twende tukampige. Ye nani?
Si bora zingekuwa hizo sesheni unazosemea wewe mwanangu, au bora hata tungeenda kumpiga. Uweze amini shemeji yako unaoishi naye mwanangu, nikwambia huyu shemeji yako nitamuoa. Mwanangu mbele ya macho yangu nashuhudia kageuka nyoka.
Unajua Manyuka, muda mrefu mimi nilikwambia hicho kitu ulichokivagaa sio kitu kizuri. Na hata siku ile ambayo mimi nimekuja kwako, nakwambia nimetokewa na mtu ndo alikuwa yule. Ila kama una kumbukumbu nzuri nilikwambia kwamba sikwambii mpaka mwenyewe ujue. Sasa mandhari ushajua, yule tumletee balaa. Twende kwa bwana Midevu, tumwambie Midevu mfukuze huyo nyoka. Kwa sababu mwisho wa siku atakula vifaranga, atakuja kutumeza na sie. Tumuogope nani? Wamasai wanaua nyoka polini. Ye nani tusimuue? Yule tunamfukuzisha. Na bwana Midevu hataki masiara yule. Anavuta mibange mzee yule nakwambia. Yule tukimwambia tunamfukuza nakwambia. Kamweka pale kwa tamaa. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, twende tukamwambie bwana Midevu. Na akimtimua na sindo tunapata balaa hapo hapo la kumkunguta tunampiga mawe yule na ujoka wake. Hatumuogopi yule, twende kwa Midevu. Midevu atatusaidia hili swala. Yule ana nguvu yule. Ana nguvu za miujiza na unaona Midevu ile. Akimpiga hivi kaenda.
Ila mwanangu mimi yani mwanangu sijai.
Twende kwa Midevu, sina kitu kingine bwana, mbona uko mpumbavu? Midevu atakuwepo saizi kweli? Hebu twende.
Dada, kina nani hao?
Odi.
Nani?
Nani vipi rafiki yake Midevu, rafiki zake? Njoeni. Rafiki zake Midevu, Alwatan, Sudibeka. Sudibeka mimi hapa. Rafiki yake Midevu.
Vipi eh?
Na kujaga hapa tunakaa sana tunapiga story.
We, unamjua Sudibeka?
Mimi hapa wakala yule.
Oa, tokeni basi vipi nini simshasikia? Ah. Vipi ndani kama utumbo? Vipi?
Kwani vipi unajifunza traffic kuangalia magari yalionona?
Na kama wewe.
Sasa hii nini? Midevu ngoja kwanza. Midevu ngoja ili swala.
Midevu hayupo.
Wewe naye unataka nini?
Kuna jambo limetufika hapa. Ili swala natakiwa tuzungumze, Midevu naye awepo. Kwa hiyo muiteni Midevu tuanze kuzungumza.
Unajua bwana Sudibeka.
Madevu tushakwambia hayupo.
Ndio.
Tusikilizane jamani. Nyinyi ndio mnaishi hapa ndani. Alafu hapa ndani mnaishi na mtu ambaye ameshakuwa kama kiumbe cha ajabu vile. Anabadilika badilika. Sisi ujio wetu hapa tumefuata si ndo Midevu, si bwana Midevu huyo. Tumekuja hapa tuzungumze naye kuhusu hili swala linaloendelea.
Kitu gani kilichowakuta simseme?
Nyinyi mnaishi na mtu hapa ndani anabadilika, anatokea watu mara anakuwa nyoka, mara anakuwa nini. Kwa hiyo sisi ujio wetu hapa tumekuja. Kama bwana Midevu yupo, usijui huyo Midevu, kama Midevu hayupo, nyinyi ndio mnaohusika hapa ndani. Tutafute sehemu tukae, tuzungumze kuhusu hili swala. Kwa nini mnakaa na mtu anabadilika badilika anatishia watu maisha?
Basi sawa, hilo swala tukalizungumzia huko kwenye mkeka.
Inabidi tutafute sehemu tulivu tukae tuzungumze.
Tena kama wewe
Ngoja kwanza, ngoja. Midevu yupo hayupo?
kasha safari nimeshakwambia uelewi.
Una uhakika na unacho kinena?
Mimi mwenyewe sijamkuta. Twendeni.
Sasa bifu kwanza tuziweke pembeni. Umeelewa sijui? Jambo hili lishatokea. Sasa yote kwa yote, mimi niulize kitu kimoja.
Sikupendi wewe.
Mimi sipendi kweli. Sasa mimi naomba kitu kimoja, tuunganishe mawazo. Tujue tunafanyaje kwa sababu yule sio mtu mzuri. Mambo yaliyotokea huko sio mazuri. Huyu mwenyewe atawahadisi, hebu waambie bwana. Kwa sababu nitazungumza mimi utaona kama mpumbavu. Bifu weka pembeni. Mwambie.
Unajua si ujio wetu hapa, sio ujio wetu kwa sababu ya masiala masiala. Huyu dada mnaokaa naye hapa ndani, huyu dada mtu wa ovyo.
Joka.
Ana vitu vya ajabu, anabadilika. Kabadilika mbele yangu namuona. Alafu wewe si mtoto wa Mzee Juma?
Ndiyo. Yule binti tunamjua, si Zuena yule.
Hii.
Miaka miwili kijijini kule haonekani.
Mnamfahamu kumbe? Kumbe ni Zuena. Hey. Unajua sasa na sisi tunachofeli kitu kimoja. Sisi wote watu wazima tuunganishe mawazo, tujue tunafanyaje. Yule hawezi kutushinda sisi. Hata kama yeye nyoka, yeye nani bwana? Kwa sababu
Kwani kimekuta kitu gani? Mama mnaongea ongea tu wewe mwelewe. Kimekuta kitu gani?
ngoja nikwambie kitu kimoja, kwa sababu hata wasanii wa muziki wenyewe wameimba. Zuena siku hizi sijui kawa nini, sijui nini. Sasa huyu Zuena naye kashakuwa nyoka. Tujadiliane namna ya kufanya. Tunafanyaje?
Nyinyi wenyewe nyumba ndo mtajua, kwa sababu yule anakaa kwa sababu yenu. Sisi hakai kwetu yule, anakaa hapa kwenu, atazunguka kwa atakuja hapa kwenu. Nyinyi mkitoa kauli moja aondoke, anaondoka yule. Sasa nyinyi bwana msituchezee. Huyu mtu afukuzwe hapa. Mtu anabadilika na kuwa nyoka tunamwangalia.
Sasa hapo kwenye kumfukuza labda tumuulize muhusika. Mama, unaweza kumfukuza yule mtu? Unaweza kumfukuza?
Kwa nini mfukuze vipi yani?
Sasa umfukuze vipi? Wewe si ndo mwenye nyumba yako?
Wakati ninyi ndo wanaume wamewakuta kule kuwakuta mmenengeneka kuja mpaka huku, baadaye nyinyi ndo tuamue maamuzi gani tunafanya kwa kuwa nyinyi ni wanaume.
Lazimu.
Yaani
Yaani sisi tumfukuze yule? Mavi ya ng'ombe.
Sasa sisi tunaishi na nyinyi majambo ameukuta kwenu. Sana ufuata na nyinyi kule.
Sasa wewe zungumza hivyo.
Yaani dada, cha kufanya hapa leo mundani hatumuingizi.
Na msimuingize. Alafu kingine tukuulize kitu kimoja. Wewe imekuwaje kuwaje ukajuana na jitu lina asili ya unyoka? Una matatizo gani? Hem, tueleze tupate kujua.
Mimi yule mtu nilimkuta sehemu kakaga tulia kwa sababu ni binadamu, nikamchukua nikamleta nyumbani. Anasema na ndugu zake anakuja kuwatafuta. Sasa kwa mimi ni binadamu na mimi natembea, kwa nini simchukue nikamleta nyumbani kwangu?
Wewe una akili timamu. Wewe una akili timamu. Wewe una akili kama za wale walemavu waliobebwa na Idi Amin wakaambiwa twendeni huko, akaenda kumiminwa kwenye bahari. Una akili. Yaani wewe mtu ukimkuta tu unamzoa.
Nyie wenye akili mbona amekuta kuyakuta?
Yamekukumba. Yametukuta sisi tumekuja tujadiliane tumfukuze vipi? Tumepanga la kumfukuza la kiume la kishujaa kwamba wewe umwambie atoke. Tena umtukane mitusi kweli kweli. Usimwogope yule unakupa nyoka.
Nyie mlitukana? Yaani wewe aliyokukuta kule umeshindwa kumfukuza, unakuja kuniambia mimi nimfukuze.
Angekuwepo Midevu hapa. Yaani Midevu angekuwepo. Sio mtu mbaya Midevu. Midevu ana mtoto watu ana tabu. Mtoto Midevu. Umeona hata msichana mnakaa naye humu. Hana baya na mtu. Msichana chapa kazi yule. Yaani angekuwa na matatizo mengi waambie. Ndio maana hapa saizi namsifia. Hana baya na mtu mtoto wa watu.
Hawezi kuondoka, atenda kukaa wapi?
Aende wapi? Unaambiwa Tanzania zote ndugu, uende wapi huyu? Huyu ana matatizo. Na mtu akimwongelea vibaya unakwambia ninampiga.